Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 8 mwezi wa Januari 2024 linapatikana katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 8 mpaka wa 16. Nalo linasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee nakuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee nakuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama BWANA Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa BWANA Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile BWANA atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la BWANA alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Mpendwa, jifunze. Mungu anaweza kutumia mtu yeyote kukuhudumia. Jifunze pia, Mungu anahusika na mahitaji yako yote. Mpendwa, je, wewe unapenda Mungu akuhudumie? Tafakari. Mpendwa, Mungu anahusika sana na mahitaji yetu ya rohoni na mwilini. Mpendwa, Mungu hutumia watu kutusaidia, lakini kuna mambo tunatakiwa kufanya ili tuweze kuziona baraka za Mungu. Sijui Mungu atatumia mlango upi kukubariki, lakini wewe fanya kwa ajili yake. Hata kama hatafanya, maadamu ni Mungu, fanya yaliyo yake. Mpendwa, tumia mali zako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Peleka injili kwa watu wote. Toa malimbuko, fungu la kumi na sadaka zingine. Hudumia watumishi wa Mungu, wajane na yatima, na jenga nyumba ya Mungu. Ukizingatia sana kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu ili mengine uweze kuzidishiwa. Omba Mungu asikupungukie katika maisha yako. Roho Mtakatifu asipungue ndani yako. Huduma yako isipungue kwa hali yoyote, bali izidi kustawi. Uchumi wako uongezeke na fedha zako zisikuishie. Afya yako isitetereke, na yote unayotamani Mungu afanye yakawe hivyo. Mpendwa, ukimtanguliza Mungu katika kama yule mwanamke mjane, Mungu hatakupungukia. Anza kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa.
Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Uwe na wiki njema na Jumatatu ya baraka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 25578488504. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Ukiandika Anza Siku na Bwana unanipata. Mungu akubariki sana. Amina.